And gentlemen, welcome back to my YouTube channel. They call me Talent 44, all the way from Dar es Salaam, and we are here today about to learning how to mix the drum on our group bus. So stay tuned, usiondoke kwa sababu viko vitu vizuri sana ambavyo tutakwenda kuelekezana today, na hii ndio frame ambayo tutakwenda kuitumia. So tutaelekezana namna ambavyo tutamix drums zetu kwa kutumia drum bus, ambavyo tunaweza tukaweka kama compression, ma EQ, ma kila kitu ndani, then ukaona vitu ambavyo vina sound good. So hizi ndio drums zetu. Okay, so tunapokuwa tunafanya mixing hatuwezi tuka mixing drums zetu for 100%, yani kila kitu kikakaa vizuri kabisa kwa kila kitu. So sometimes huwa tunatumia group bus, ni muhimu kweli kweli kwa asilimia 99.9 katika kupata kuleta ule utulivu wa drums zetu. So kwa wewe ambaye hujui kuweka kutengeneza group bus, basi make sure pia unajifunza ile hapa. Acha tukuze ili tuone vizuri. Aha. So let's put this on 0. Kwa hiyo tutakuja tuweke hizi drums zetu huku. Pop, faster. So hizi hapa. So then baada ya hapo tutakuja kuzilinki. Ukisha akisha drums zako zote umezileta katika channel mixer, utabonyeza control shift, utazimark, then baada ya hapo tutakuja kuchagua chumba kimoja ambacho tutahitaji kuweka hizo nani, hizo kutumia kama group bus. Kwa hiyo tutachagua chumba chochote kama hichi, uta right click hapa, utakuja kwenye sehemu imeandikwa route to this track only. Pap. So hapo utakuwa tayari umesha link. Kwa ukizima, ukiwasha, yes, vinakuwa vina control vyote. Kwa baada ya hapo tutahakikisha humu ndani hakuna kitu ambacho tunakihitaji, tutazima hizi effect sababu tutahitaji kuzitumia, okay? So tutafanya balancing ya uongo na kweli chap chap ili tuangalie sasa kwenye group bus tutakuja kutumia kitu gani, okay? Let's do it. So kiki kama unaangalia napiga kwenye tatu is nice. Snare na tuongeza kidogo. Hii ni nini? Snare ya pili, okay? Tapunguza kidogo. Hii ni hats. Yeah. Okay, so ili tupate vibe, acha tuachie na hizi kidogo konga. Yes. Let's make this together. Hii nayo tutaiweka katika group bus hapa. Tutakata low hizi malupu, so mara nyingi hatuhitaji malo. Shakers. Hii. Tutazitia nazo kwenye group bus. Okay. Tuangalie kwenye master yetu. So still vitu bado vinapiki, kwa hiyo utaweza kuvishika kwa pamoja, kuvishusha kwa pamoja. Mpaka labda minus 3 hapo. Yeah. So make sure pia channel yako isiwe inaendaenda hivi, yani hichi kipo juu, hiki kiko chini sana, hiki nini. Akisha zinakuwa zipishani sana, yani zinakuwa zinatengeneza kama gorofa hivi. Yeah, so hapo unakuwa na make sure hapo ndo unakuwa unaweza kupata balance nzuri. So baada ya hapo sasa ukiangalia vitu vyetu vyote vipo katika group bus. Sasa hii tutaweka color ili kusudi tuweze kuijua. So baada ya kufanya hiyo leveling, siku zote huwa hatuwezi kupata ile leveling staging, ile gain staging ambayo iwe perfect kwa asilimia 100. Kwa hiyo sometimes huwa tunatumia compression kwa ajili ya ku make sure kwamba vitu vinakuwa vina sound good and professional, okay? Kwa hapa tutakuja kutumia compressor kwa ajili ya kutuliza hivyo vitu. Kwa hiyo utatumia compressor za aina nyingi nyingi ili zote uweze kujifunza na kuelewa namna gani ambavyo zinatumika. Kwa hiyo sitatumia compressor moja, nitatumia nyingi nyingi ili kusudi uweze kuelewa mwanangu mwenyewe, au sio? Compressor kwanza ni hii hapa, na kuna namna ya kumix hizo drums kwa kutumia compressor, okay? Kwa hiyo jambo zuri ni kwamba utakuja hapa katika hii preset ya drums, utabonyeza hapa drums, then hii utarudisha kwenye 0, alafu then utaangalia drums zako jinsi ambavyo zinapiga. So utazima na kuwasha, tuzime, tuwashe. Okay, so kama kuna vitu unakuwa unaona bado havikupi, bado labda vina shout, vinapiga kelele, so utatumia e threshold katika kupunguza ili kupata ile leveling nzuri. Ukipunguza sana inakata. Kwa hii ndio tunatumia kwa ajili ya kupata ile gain staging nzuri, sasa kuleta ile msawazo mzuri wa drums zetu. Yo, so tukizima, tukiwasha, umeona? Yaani tukizima kuna kuwa kama kuna punch kubwa, alafu tukiwasha kuna kuwa kama punch inapungua. Sasa ile punch kupungua, that's we call the compressor. Ile ndio compressor inafanya kazi kukata zile peak ambazo tunakuwa hatuzihitaji kwenda juu na zile ambazo hatuzihitaji kwenda chini sana. So we get the good performing of leveling katika hizo drums zetu. So kama unakuwa hujaridhika sasa na hiyo punch ambayo inatoka kwa sababu ya compression, basi unaweza ukatumia gain katika kuongeza sauti. So unakuwa ukiongeza sana unakuwa unapata matatizo zaidi. Kwa hiyo tukizima tutakuwa tunazima na kuwasha. Tumezima, tukiwasha. Wow. That was nice, that was nice. Kwa hiyo ni tricky tu, very simple ya kutumia. Very simple, very simple. Ni sikio lako tu. Okay, ya pili tutatumia hii hapa. Okay, let's find you bro. Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you bro? Where are you bro? Okay. Huyu hapa. So huyu jamaa ni mtu mzuri sana kwa sababu huyu pia anasaidia kututolea matakataka na makorokoro ambayo so maybe tunakuwa hatuyahitaji katika kufanya mixing. Kwa hiyo hii inaitwa release na hii ni attack. So wewe ambacho utakwenda kutumia hapa mzee ni hii release tu, kama utahitaji labda kukata ma drums zako yana makelele na manini, so hii inakata to the maximum. Angalia kitu ambacho inafanya. Unaona inakupa pure clean ya drums zako, lakini make sure unakuwa uitumii sana na pia usitumie kabisa kama drums zako zina sound good, lakini utaitumia pale ambako unataka kufanya leveling na kupata ile clean ya drums zako kama zitakuwa zina reverb na vitu ambavyo maybe unakuwa hauvihitaji. So unapokuwa unatumia hii inakwenda kuleta ile utulivu wa drums zako. So tukizima, mnasikia kuna fujo eh? Nikiwasha, wow, nice, that was nice. Kwa sound yako lazima sound professional always, always. Okay, the next thing ambayo tutakwenda kutumia ni hii plugin inaitwa Lala. So hii pia very good plugin, na kama huna, let's get contact with me ili uweze kuipata direct from me. Yeah, Talent 44 all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Oh, so hii tutakwenda kutumia hapa tu ni peak reduction kwa ajili ya kufanya compression, na hapa kwenye gain kwa ajili ya kuongeza sauti kama tutakuwa tumecompress sana, na hapa mixing kwa ajili ya kufanya msawazo kati ya ile compression na ile hali ya kawaida ya drums. So ukipunguza mpaka mwisho, manake utakuwa umetoa kabisa compression, na ukiweka kadri unavyoongeza utakuwa unazidi kuweka compression mpaka kwenye kile kiwango ambacho unataka wewe. So kama unaweza kufanya compression ukataka usisikike sana, unaweza kutumia hii. Kwa hiyo tutaacha 100% ya, so twende kwenye compression.
Nice. So tukizima, tukiwasha, that was very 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 nice. Okay, so hii pia hii ni zile aina ya compression ambazo pia unaweza ukazitumia katika kufanya michakato mizima ya kumix drums. So tutakwenda kutumia hii pia katika kumix drums zetu. Kwa tuiangalie kabla hatujaigusa inafanya kitu gani. So sometimes unaweza kutumia hii kwa ajili ya preset. Kama kutakuwa kuna preset za drums, unaweza ukazitumia preset za drums. Ehe. Then baada hapo kaseti vile ambavyo unataka wewe. So kama hamna, basi unakuwa unaenda moja kwa moja kwenye point. So drums usifanye compression nyingi sana, itakuharibia sound. So tukizima, tukiwasha, wow, that was nice. Tukizima, tukiwasha, wow, kuna una scratch, kuna una scratch. Okay. So tukiwasha, unaona unakuwa unapata ile punch nzuri, punch ambayo imetulia, punch ambayo haina makelele wala vipengele vyovyote. So the next things ambayo tutakwenda kutumia ni visual mix track. So hizi zote ambazo hizi ni trick ambazo unaweza kutumia tofauti tofauti katika ku make sure drums zako zina sound professional. So hapa tutakwenda kutumia compression. Okay. Ya hapa tutakwenda kuchagua kwenye upande wa drums. So inakurahisishia. So then baada hapo sasa ukaanza kucheza nazo mwenyewe unavyotaka. Tuzime, kiwasha. Yes. So tukizima, kiwasha. So yani inakuwa ni rahisi wewe kucheza, lakini pia unapokuwa unacheza nazo make sure unakuwa unasikiliza, unazima na kuwasha ili kuangalia, je, ukiwasha unapata matokeo mazuri zaidi, je, ukizima kuna tofauti gani? Kwa sababu unaweza ukazima ukashangaa vitu vina sound vizuri zaidi, na unaweza ukawasha ukashangaa vitu vinakuwa worse. So make sure ukiwasha plugin yako inakupa better result zaidi ya vile mwanzo. So ukiwasha inakupa matatizo zaidi, ikikupa matatizo toa. Okay. Yes. Tukizima, tukiwasha, that was nice. Sometimes unaweza kutumia preset, sometimes unaweza kuseti mwenyewe. So unaweza kuweka preset na ukasikiza preset inatokaje. Kama preset inakupa mambo boom boom, basi vitu vinakuwa boom boom. Lakini pia kwenye drum bus inakupa chance ya wewe kuweza kumix drums zako vizuri, kuziongezea bass na kiki nini kama hapa. See? Na kuipa high. So tukisema tuachie hapa maybe na vyombo ila sijavimix. Nitavimix chap chap. So that was nice. Kwa hapo unaweza ukasema mbona picha punch za kiki zangu mbona bado, unaongeza. So yani hiyo ndo faida ya group bus. Pia unaweza Yaani huku kwenye group bus ukafanya vitu vingi sana, yani uka EQ. Unaweza kufanya vitu vingi sana kwenye group bus. So make sure unatumia group bus vizuri, effective, itakupa matokeo makali ndugu yangu, sio? They call me Talent all the way from Dar es Salaam, 44 Talent. Mimi sina la ziada bana. Nitaka nikupe hizo tips ambazo mwanangu zikwenda kukusaidia katika harakati zako za kujitafuta na kutengeneza beat kali. Subscribe, like, comment, share, call me, namba zangu hizo hapo, ni cheki kwa ajili ya plugins. Aba, pia kama unahitaji class, niko na private class kama wewe pia ungependelea kuwa mwanafunzi wangu. So kama upo nje ya nchi, na wanafunzi wengi sana kutoka Texas, Marekani, Canada, whatever, nafundisha kupitia online, unaweza kunicheck kupitia namba zangu hizo hapo chini. Lakini pia maybe kama utahitaji pia kujoin katika group langu la WhatsApp, unaweza kunicheki na ukajoin katika group langu la WhatsApp na la Telegram pia. So nakumbusha kusubscribe, acha comment kama hii video imekusaidia kwa namna moja au nyingine. See you at the next video. Ciao.